Ule mradi unabadilisha sura ya Kahama, na kwa kweli Kahama imebadilika hasa. Kahama imebadilika, inapendeza. Lakini pia nikapata heshima ya kwenda kuweka jiwe la msingi la jengo la hospitali. Nilipoambiwa OPD, mimi nilijua labda ni jengo moja pale mbele ya kupokelea wagonjwa. Nimeingia pale nimekuta ni jengo kubwa, jengo zuri lenye plana nzuri linalojengwa na vijana wetu wa JKT. Nalo nikaambiwa fedha zote ni mapato ya ndani ya halmashauri hii. Nikajiona, nikawa namwangalia mkurugenzi, alikuwa na katuuma tuuma kidogo ka kujinunulia gari. Nikasema lakini kama fedha na kupitia madiwani wamejenga hili jengo la bilioni 1.8, wanajenga jengo la hospitali kubwa tu kwa bilioni 3 point, ngoja nione mpaka mwisho. Nikapelekwa kwenye mradi wa tatu, nikakuta likiwanda likubwa, ni kama yale yale maviwanda niliyokuwa nayaona Ulaya. Nasema kwa dhati kwa sababu viwanda vinavyojengwa Ulaya ni mfano huo. Unakuta kuna vitu vingi vinavyofanywa mle, lakini ni kiwanda limoja. Pale nikakuta ni 3 in 1. Jengo ni moja, lakini viwanda vikubwa vikubwa vitatu, vya juisi, vya maji, vya mchele, vya nini. Nilipokuwa nikipewa taarifa pale, nikaambiwa ardhi hii yote ilitolewa na halmashauri na ni heka 90, ilitolewa bure. Nikajiuliza sana. Nataka niwaeleze ndugu zangu kwamba huyu mkurugenzi na madiwani wana akili sana. Wametoa eneo bure, hawakumuuzia yule mwekezaji. Lengo lao wameangalia mbele zaidi kwamba wakishajenga kiwanda kwanza kitatengeneza ajira za wananchi wa hapa, lakini watakusanya pia kodi. Ukishatengeneza ajira, ukakusanya kodi, ukaonyesha na ukaongeza mzunguko wa fedha katika eneo kubwa, ile ni busara iliyo ya juu sana. Kwa hiyo nimeamua kumsamehe mkurugenzi huyu, na hili gari ninamrudishia aendelee kuliendesha, lakini asirudie tena kununua magari nje ya utaratibu wa sheria.